Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Juma, muda sio mrefu hapa. Maana jamaa amekutana na aliyekuwa mke wake pamoja na mke wake, labda nataka tuongelee lile swala kidogo bwana. Vipi jamaa, imekuwaje kwaje bwana ukaona wakutanishe wote? Lile jambo nilijua labda linaweza kaleta hata ugomvi mwishoni.
Amna bwana. Mambo kukutanisha bwana, sija mambo wanawake bwana. Mke wangu alikuwa niamini, unaona bwana nikutanishe. Ya mke wangu amini, mimi siwezi kuwa na Khadija yule. Khadija namsaidia namfadhili, mtu mwenye kakonda, kwanza wachawi, washirikina. Mke wangu alikuwa niamini, wangu nikutanishe sawa, ili tujadili kikao anachokitaka. Ila sasa mke wangu akaniamini.
Yaani mke wako alikuwa anataka mkutane na Khadija ili iweje? Kwa lengo lipi sasa?
Mke wangu alikuwa amini kama mimi nimemwacha yule mwanamke. Ila sasa kwa sababu Khadija nyumbani pale wanapita pita. Umeona bwana, sasa mke wangu bwana Juma, nataka bwana muite mwanamke wako wa zamani aje hapa umkatae mbele yangu mimi. Umkatae mbele yangu mimi na umpe ufanye juu chini, umpe hizo talaka zake. Hiyo ndio lengo la kukutanisha wale pale, lakini mambo ya kike sio kuingilia vikao kama vile ndio pale nimekaa kimya. Yeah.
Utaki kupigana nao kelele.
Sitaki kabisa mambo ya kike yale. Mambo ya kike siwezi kuona mwanamke yule nimemsaidia sana vya kutosha. Yeah.
Ina maana wewe kuwa na Khadija ni kama ulikuwa unamsaidia.
Yule mke wangu nikamsaidia ni sawa bebeki, mambo yao na mamake ya kichawi ya kishirikina. Umeona bwana. Bebeki ni familia yenye njaa. Familia yenye njaa ile ina matatizo mengi sana, matatizo makubwa makubwa tu. Ana issue.
Ina maana yeye kule kukonda anasema anakonda kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu anakupenda wewe. Lakini wewe kwamba unaposema njaa maana yake anakonda kwa sababu ya njaa.
Japo kweli mapenzi yanamkondesha mtu, lakini nayo familia ina njaa ile.
Ndio maana anakuwa king'ang'anizi.
Na king'ang'anizi, na sisi tunajua sisi mambo mazoezi hivi na hela, sisi tunafanya biashara yangu bwana na hela. Ndio maana anang'ang'ania, anaona kama yule mke mdogo mke wangu yule nini anafaidi, ndio maana anaingilia ingilia kwa wale yeye na mama wao wanataka kuchokonya mambo kama ya zamani yale. Sasa polisi mimi wanipati. Na bwana tulie na mke wangu, nijilie bata langu. Sasa mtoto mzuri, mtoto chombo kile tulikiona mwenye chombo kile.
Mwanamke umemwona bwana, mwanamke umepata sio kama Khadija.
Kwanza mfupi tunaendana mwenye mfupi. Umeona bwana mtoto kasuka nini fresh nini. Sasa Khadija kasi kwa ananyoa ndo wivu, sasa kasi kwa ananyoa Khadija ndo wivu. Na hapa sasa hapa bwana Juma hapa sasa mambo yake mazuri. Ndio hayo sasa, hayo ndo matatizo yote Khadija anayeanzisha hayo.
Lakini wewe pale hizo si zilikuwa ni majukumu yako kumfanya Khadija asuke, kwamba kumpa pesa za matumizi, kwamba mke wangu suka, kama kweli unapenda mwanamke anayesuka, au ulikuwa unampa yeye anakataa anasema natamani kunyoa?
Swali zuri sana hilo. Kama mimi wanaume wajibu wangu ni kuacha hela kula, hela matumizi hivi na hivi. Mimi mpaka marafiki zangu kazini, bwana vipi? Yangu mke wako mchemchemi ni chuma chuma nini? Mbona wapendezi na wewe vile unapata pata hivyo biashara unampa kwamba mimi namjali nampa kila kitu ni. Bwana hiyo ndio kondo ndo mambo yake kunyonya ndo mambo yake ni yale. Sio hela nampa vizuri na kusuka hela nini hela matumizi niko nampa. Mbona bwana nini niko nampa vizuri tu niko namjali nini namsaidia, lakini yeye tu mwenyewe tu ndio uamuzi wake wa kunyoa ule.
Okay, labda sasa yeye bado anakung'ang'ania vile, anakuja anasema bado anakutaka, anafanya nini, anasema naomba msamaha. Hili sasa uone kama linaenda kama litaharibu baadaye.
Ili kuharibu sio rahisi. Msamaha kwa mtoto sema msamaha, yeye anaomba msamaha, kimsamaha sijakubali. Mbona bwana sasa mwanape mtu akaja kumpa, yani amfuna hata kama kweli nampenda, hata kama anataka kuwa naye mke wa pili, sasa mimi naweza nikakubali bila mke wangu pale na mtu kwa juzi. Kwa kuweza kukubali mfano kama hivyo. Hapa nina mke wangu na nampenda sasa, eti naomba msamaha mbele. Kwa hiyo mimi pale mimi niseme nimekusamea mke wangu atajisikiaje? Mbona bwana? Kwa hiyo mimi siwezi kumsamehe, hata kama namsamehe, yani bali nimsamehe siri siri. Mbona bwana siwezi kumsamehe mbele ya mke wangu pale, niko na mke wangu tu nikubali mimi mwanaume kiume nimekusamehe wewe. Ambapo kitu kiwezekana, hakiwezekani. Na siwezi kumsamehe mimi yule, siwezi kumsamehe kabisa. Nini kimsamehe? Yani ningeta kwenye familia tena kichawi? Siwezi. Wao wabaki na mambo yao, mimi siwezi kumsamehe sababu bora nitulie tu na mke wangu.
Na sasa ilikuwaje kwaje kwanza mpaka ukasema bwana sasa hivi naweza nikakaa nao wote wawili sehemu moja? Hukufikiria kwamba unaweza wakapigana au wakagombana, kwamba nini hasa ulichokuwa unajiamini?
Nilikuwa najiamini mke wangu sasa hivi nampenda, ananipenda kwa dhati. Na bibi yule kule kwa sababu nishaishi naye. Na nimekapa namjua kumcontrol ni. Ndio nilivyomuita, nilivyompigia simu akusita kujisana nipenda, akasema kama msikia pale analia mbele yangu mimi. Kwa mtu unayempenda, huwa sivyo kwa mtu unampenda kwa dhati. Afu ukimpigia simu akija sana kuja. Kwa hiyo nilivyomuita tu kuja pale ni akawa na shida, ndio maana akaja pale, akaja mimi nimuita pale, labda nakuja kumsamehe. Kumbe nimuita pale mimi kuja kumwacha tena zaidi, kumthibitisha mbele ya mke wangu bibi mimi namwacha.
Kubali.
Ya jaba bwana mkubwa bwana hapa anakuja kumsamehe, ndio maana akaja.
Lakini vipi angekuja kimya kimya, Khadija angeamua aje kimya kimya kwamba aje aongee na wewe lakini bila kumuhusisha na yule mke wako mwingine, ili kwamba muongee kwa siri, usingekubali kuwa naye?
Nisingekubali, nisingekubali. Kwani bwana mbona anakuja kimya kimya, anipiga simu kukutana simu hivi na hivi nini, anaomba msamaha, anaomba msamaha, lakini sikubali nini. Mwisho siku tunamkatia hela ya matumizi na ya mtoto, shika hapo, hela ya mtoto hapa hii. Umeona bwana eh.
Kumbe vihela kidogo bado unatoa.
Nampa vile sio sio na mwanangu ameza naye bwana. Kwa nampa vela ni. Kwa jinsi kana jinsi ninavyompa vela yeye anajua bado mimi bado nafanya nini? Nampenda. Kumbe nampa hela kwa ajili ya mtoto.
Sasa mke wako hapati wivu hapo anaposema, kwa sababu pale nimeona mke wako anaanza kutoa kauli kwamba nataka sasa hivi hela za matumizi wewe unakuja kuchukua kwangu.
Sio mbaya nasi yule si mke nesi mwanae. Sio mbaya akichukua kwa mimi, akichukua kwa mke wangu, ataikuta hela tu. Lazima ikute hela.
Naona mke wako ana wivu kwamba naona wewe mnapoendelea kuwa jirani na Khadija inaweza ikasababisha baadaye labda mkarudiana.
Mke wangu anaona sio anaona hivyo. Mke wangu anaona wivu kwa nini? Yesu jua wanawake. Yeye anaona hivi kutoka na ile familia ya kichawi na kwa karibu na Khadija. Khadija si akanifanyia madawa, akanivuta kwa mke wangu mimi kutoka ananipenda, anani anipigania, nataka ni karibu na Khadija. Anajua Khadija na mama yake familia ya kichawi. Kwa asije wakamnyang'anya bure kama mambo kama zamani wakanifuta kimezingara nikarudi kule.
Hili swala lako labda saizi familia ile, familia yako, mama, sister yako Latifa, mzee pale baba, vipi wanaisupport kwa kiasi gani, kwamba wanakubali au wanaona kama kidogo umezingua?
Wana support dadangu Latifa ana support, mamangu ana support. Umeona bwana tena wako pamoja na mke wangu ila kuhusu masuala ya Khadija, mamangu ndo akubali kabisa, hataki kusikia ni. Umeona bwana, hataki kusikia ni. Tena mamangu alisubutu kuniambia bwana, hela hii Khadija akaichukua kwa mwenyekiti, ila matumizi ya mtoto akaichukua kwa hataki kabisa, na kama vile atanipoteza tena kama zamani.
Yaani hataki mwe mnawasiliana.
Maana mamangu na dadangu Latifa ile familia wanaijua, wanaiogopa sana ni. Umeona bwana una kama hela yenyewe hiyo akachukua kwa mwenyekiti ya matumizi, lakini mimi kuna hamna bwana. Ngoja niwape tu hela hiyo matumizi ende kwenye mwenyekiti wa nini. Kwa ndo hivyo.
Okay, ni sawa. Wakati labda tunaelekea hivi bado tunaendaenda mwishoni, unaweza kumshauri vipi kijana ambaye yupo kama kwamba umeoa mke mwingine afu kuna mwanamke fulani umeshaachana naye na anakung'ang'ania bado, labda unaweza ukajizuia vipi?
Unajizuia tu. Kuna ngapi mtu anakuwa na mke wake anachana naye mzazi mwenzake anakuja baadaye anaoa mke mwingine nini na maisha yanakwenda. Yeye bwana, kwa si vijana bwana, unapoamua kuoa mke mwingine unaoa, na kama unataka kuoa mke wa pili unaoa mke wa pili. Umeona bwana, kutoka na kipato chako cha kifedha kinavyoingia watu wanakuwa mpaka wanawake watatu, wanawake wanne. Umeona bwana. Kwa mimi swala kuongeza mke wa pili bado kabisa nitabaki na huyo mke wangu yani.
Lakini ungekuwa na uwezo ungemchukua Khadija.
Ni kama na uwezo siwezi kumchukua Khadija yani. Si bwana nikaoa mwanamke mwingine huko.
Yaani Khadija kwamba umtaki kabisa, hata kwamba awe mke hata wa pembeni.
Hamna, sitaji kabisa kuwa mke wa pembeni. Bwana nikachukua mwanamke.
Ana mabaya yapi makubwa ambako unafikia kabisa stage ya kusema mimi simtaki kabisa?
Mabaya yale yale mambo ya kishirikina. Huo tu ndo ubaya wake ni. Ila Khadija kwenye masuala ya usafi nini, mapenzi nini, kuhudumia mwanaume, kumwandaa mwanaume, Khadija yuko vizuri. Yuko vizuri, ila mabaya yake kwenye mambo ya kishirikina tu yale basi ni.
Yale mambo yake akishirikina, wewe ndio hapo kaona hapa hamna kitu.
Ndio hapo kuna mambo ya kishirikina mimi ndio yakanishinda, ni mambo ya kiuchawi na mama yake ndio yakanishinda. Ila kwenye masuala mengine Khadija mwanamke mzuri sana, mtafutaji, yuko vizuri kwenye utafutaji ambao ndani ya kifamilia, ni mama mzuri, mama mlezi wa watoto.
Sasa upo tena na huyu mwanamke wako, vipi, kuna vitu gani unavimisi kule kwa Khadija kwamba nikiwa na huyu mwanamke sivipati, lakini kwa Khadija nilikuwa navipata?
Mke wangu niko na save mtoto wa Kitanga. Hamna kitu ambacho sikikosi na hamna kitu ambacho kwa Khadija na kimisi. Na vimisi kwa Khadija huko navipata.
Labda vile kwamba Khadija ulivyokuwa, labda usafi ndani, mapishi, labda hata kusapoti tu kifedha vile akanavyokuwa katafutaji tafutaji, najua yule alikuwa mpaka na saruni na mpaka nao mpaka leo.
Kifedha Khadija mtafutaji, mimi mtafutaji. Mimi labda kwa Khadija kitu ambacho nakimisi tu kipindi akinikosea nikimpiga vibao vya uso, kile kisauti chake cha kulia kama cha Wema kile na vinyimbo vyake vya tarabu tarabu vile kwa mbali, wana mimi nalizika rohoni mwangu.
Kumbe alikuwa naye muda fulani naye alikuwa na mambo mazuri bwana.
Mambo kama ukipiga vibao tu kisauti kama cha Wema kiwa analia basi na vinyimbo vya tarabu vile, basi mimi hapo tu nafungaga mfukoni 12 nampaga mke wangu. Hiyo naenda chukua. Ndio hivyo tunavyomisigi tu ni visauti vyake basi.
Ya bwana nisamee wife bwana.
Mke wangu nisamee bwana, anafanya deka deka yeye. Kidume nangusha magoti mimi ya chumbani, nangusha magoti chumbani, basi anajua yes, mapenzi ndio. Unajua mambo mapenzi bwana.
Chumbani kumbe magoti yanapigika bwana.
Haya yanapigika bwana chumbani, magoti yanapigika ndugu yangu bwana. Yanapigika chumbani magoti kama kawaida. Chumbani magoti haya yanapigika chumbani, lakini sio sebeni, sio nje chumbani, magoti yanapigika kama kawaida. Ni bwana Khadija, Khadija nisamee mama, nimekusamee, nimekusamee, inuka. Basi mambo yanaendelea kama kawaida.
Yeye anapiga magoti leo hapa naona ujishughulishe bwana.
Siwezi kujishughulisha sasa, nipo na mke wangu tena pale, nijishughulishe vipi tena? Apiga magoti tunampa msamaha bwana.
Zamu yake kuteseka. Wao walinitesa mimi kimeujiza, kiuchawi. Yeye anateseka zake Mwenyezi Mungu kimapenzi rohoni. Maana mambo yabadilika, kipindi kile anateseka kiuchawi. Yeye sasa anateseka kimapenzi kutoka moyoni, kutoka rohoni kwake.
Okay, ni sawa. Mpe sifa kidogo huyu mke wa sasa hivi labda. Na sifa zipi ambazo unaona kweli hapa kweli nimepata mke?
Mke wangu sasa hivi ana sifa zote bwana. Kishepo anacho, sauti anayo, kupika kwa vizuri. Haya anajua ni acha nipe sifa zake, mtoto kitanga ule. Acha nipe sifa.
Anajua majukumu kama mwanamke.
Kama mwanamke ni anajua majukumu. Khadija kaongea tu, si hapa pokea simu sini na nini? Yule kitanda anatandika, anajua kupika, anajua kumwandaa mwanaume. Yuko vizuri, acha nimpe sifa zake bwana.
Hawagi busy na simu mara kuchati kufanya nini?
Hawai busy na simu bwana. Bwana, sio nimpe sifa bwana, uje tena uje kuchukua namba bwana.
Mimi siwezi kuchukua na
Mama kamchulage bwana, wewe bwana ngoja chukue namba shemeji bwana. Siku tutamtembelea, mara siku tena unanyang'anya tena. Ndio bwana kama mtaka mchukue Khadija bwana. Bongo achia Khadija.
Mimi siwezi bana kwenda kukunyang'anya, lakini ndio hivyo, nitamani tu nijue shemeji naye ana sifa gani ambazo na kufanya kabisa Juma useme hapa ngoja nitulie.
Ana sifa zote kama za mwanamke, sifa zote kama za mwanamke. Acha nimpe sifa zake, sifa zote kama mwanamke. Oh, simuona pale.
Lakini wewe unavyoona amekupendea nini? Maana sisi bado tumemuuliza swali tumeona kama kidogo naingia kwenye kigumizi. Wewe unavyoona kweli kabisa amekupendea nini Salama?
Kanipendea vote bwana. Najua maneno yenyewe bwana wote sasa kanipendea hela, hela iko wapi bwana? Yaani vile vidogo dogo tu vitu leo Khadija vile mtoa lote ile ni. Vile yenyewe vidogo dogo hivi.
Yeye anasema ni amekupendea hela kwa sababu mbona ulipokuwa huna alikuwa ashoboki sana, ila baada ya kuona na hela amekuja fast.
Hamna. Mimi ndo nimemtongoza yule. Yeye hajanitongoza mimi. Kwa kama nimemtongoza mimi nimetumia hela yangu mimi sawa, kama nimetumia hela yangu mimi. Kwa nini yeye Khadija anamtongoza nisitumie hela? Hivi kuna mwanamke sasa hivi atakupa bure au utamtongoza hivi hivi? Lazima uanze hela kama vichambo, vitu vidogo vidogo, baadaye ndio anajaa. Akijaa basi katangaza ndoa mimi. Kwa ndo hivyo.
Bwana, tunapoelekea mwishoni labda unaweza ukaongelea nini hasa swala la ile la wewe, tukiangalia mchakato wa wewe, mama Khadija, Khadija mwenyewe kaja, huyu mke wako saizi Salama naye mpo pamoja na maisha bado yanaenda. Hizi changamoto, haya maisha kwa ujumla, unaweza kuongelea nini?
Hizi changamoto bwana, hizi changamoto za dunia na kila jambo linapita. Mwana bwana, kila jambo linapita. Kwa hiyo hizi changamoto zimetokea tu. Ndio unakuta mpaka sasa hivi basi kwa mambo yatapita tu. Kwa Khadija atapata mume na atolewa. Kwa ni avumilie tu, ni mambo ya kidunia tu, mambo yanapita tu.
Okay. Ndivyo tunavyomaliza hivyo na ndugu yetu Juma. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Sana.